Tunapaswa kuachana na kilimo cha mazoea. Hatutaki kulima tu kwa sababu tunatakiwa kulima, tunatakiwa tulime kwa malengo, na huwezi kulima kwa malengo kama hujajiwekea malengo. Kuna kitu anaita master plan kwenye kilimo. Lazima ujiweke sawa, upangilie shughuli zitakazofanyika, uweke bajeti yako vizuri, ili tuachane na ile biashara ya kukimbizana mwishoni. Yaani mahindi yanapofikia hatua ya kuweka mbolea ndio mtu anaanza kuhangaika kujiuliza kwamba mbolea anaipata wapi. Tunapaswa kuwa na mipango mapema itakayoainisha shughuli zitakazofanyika, lakini na mahitaji yatakayokuwepo. Na hatuwezi kufanya hivyo bila kuwa na takwimu. Kwenye kilimo biashara hakuna namna unaweza ukafanikiwa kwenye kilimo biashara kama hauna takwimu sahihi. Kwa hiyo lazima tujenge utamaduni wa kutunza takwimu zetu ili zitusaidie katika kufanya maandalizi ya msimu mwingine. Ni lazima ujue kwamba ulitumia mbolea kiasi gani katika mwaka uliopita wa kilimo, msimu uliopita. Ujue ulitumia fedha kiasi gani kwa ajili ya kulipa vibarua, ulitumia fedha kiasi gani kwa ajili ya kununua viuatilifu na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuwe na kitu kinaitwa master plan kwenye kilimo. Tunapozungumza master plan, wengine wameshazoea kama ni master plan kwa maana ya upangaji wa miji, lakini kwenye kilimo kuna kitu kinaitwa master plan. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na mpango wa kilimo kabla hatujaanza kilimo chenyewe.